Nini maana ya moto wa nyika? And what are the causes of this? Well, hii ni Madini Updates na mimi ni Francis Fizo. So by definition, huu ni moto unaowaka katika eneo asilia kama vile msituni ama mbugani. Yaani hii ina maana kuwa moto wa nyika ama kwa Kiingereza wanaita wildfire ni aina ya moto unaoweza kuanza kwa sababu za asili. Ingawa takwimu zinaonyesha mara nyingi kichocheo kikubwa cha moto wa nyikani kimekuwa ni shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo huweza kufanywa kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, lakini bado kuna sababu nyingine za kiasilia ambazo zinaweza kusababisha moto huu kutokea. Now let's back to our topic. Nini hasa kinachosababisha hizi wildfires? Well, kwa kiasi kikubwa moto wa nyika huwa ni matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani kote, na kutokea kwake huwa ni matokeo ya vitu vingi vilivyotokea hapo kabla. Nimekuacha kidogo eh? Iko hivi, wakati mwingine mchakato huu unaweza kuchukua hata miongo kadhaa kabla ya kuja kufanyika huko mbeleni. Nafikiri wote tunafahamu maji ndiyo kisababishi kikuu cha ustawi wa mazao shambani pamoja na miti nyikani. So automatically kauli hii ina maana kuwa unyeshaji wa mvua huwa na matokeo chanya kwenye ustawi wa miti kule nyikani. Sasa hebu vuta picha ya kile kipindi cha masika, namna ambavyo miti na mimea mbalimbali inavyolishwa maji na kustawi. Then baada ya masika mara nyingi hufuata kipindi cha kiangazi, ambapo hapa sasa mazao hupitia kwenye ile suba ya joto kali na hali ngumu ya ukame. Na ni katika hali kama hii ndipo misitu na mimea mingi hujikuta ikinyauka sana kiasi kwamba kosa moja la kujaribu kuwasha moto kwenye maeneo kama haya linaweza kugeuka disaster. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, inatajwa kuwa binadamu ndio wamekuwa kisababishi kikuu cha majanga haya ya moto wa nyikani, aidha kwa kukusudia ama kwa bahati mbaya. Lakini mbali na hivyo, wildfires inaweza kusababishwa pia na majanga ya asili kama vile radi, lakini hata kutokana na miti yenyewe. Umeipenda hii na unatamani kuzifuatilia nyingine nyingi? Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na YouTube kwa jina hilo hilo la madini.com, kwa sababu kwetu sisi ni taarifa na maarifa.
Nixon Simon aka Nikki wa Pili, niko madini.com. Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, taarifa na maarifa, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa, na maarifa ndio yanachakata.